Lakini kama hakutakuwa na tahadhari za makusudi na mpaka wa makusudi, basi kuna uwezekano wazo lile ambalo lilikuwa ni jema la huduma linaweza likawahamisha kutoka kwenye huduma kuelekea kwenye mapenzi. Ilianza kama huduma, inaishia kama mapenzi. Watumishi wengi, huu mpaka naozungumza umewashinda wengi, na wengi wa watumishi wamebomoa ukuta huu unaosema, wamevuka fence, wameingia ndani. Ndio maana ni muhimu sana kuweka mipaka. Kuweka mipaka. Don't take easy. Don't take it easy. Ukiwa mtumishi lazima uwe makini. Lazima uweke mpaka.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Changamoto ya ndoa ya mtumishi. Who is pastoring a pastor? Kwenye utangulizi nimekuwa nikiuliza nani anayemsaidia mchungaji ambapo akiwa na matatizo. Washirika wengi wakiwa na shida wanakimbilia kwa mtumishi. Lakini inapotokea mtumishi mwenyewe ndiyo mwenye hiyo shida, anaenda kwa nani? Na hiyo imekuwa ni changamoto ya kuwafanya watumishi wengi waweze kufanya kufa na tai shingoni. Kwa hiyo tunapozungumza changamoto za mtumishi kufanya kazi na jinsia tofauti, kwanza kufanya kazi na mtu ambaye ni tofauti na jinsia yako ni jambo linalowezekana na sio dhambi. Sio dhambi kufanya kazi na mtu ambaye sio wa jinsia yako. There is no problem. Hakuna tatizo kufanya kazi na mtu wa jinsia tofauti na wewe. Wako watumishi wengi tu kwenye Biblia ambao walifanya kazi na watu wa jinsia tofauti. Walifanya ministry pamoja, akiwemo Yesu. Yesu mwenyewe pia ambaye ni kiongozi wetu hakufanya kazi tu na kina Petro na kina Andrea na kina Matayo na kina nani, alifanya kazi pia na wanawake, kina Suzana, kina Mariamu na wengineo wengi. Na wafadhili wakubwa wa huduma ya Yesu walikuwa ni wanawake, ndio walikuwa na support financially, kifedha huduma ya Yesu. Kina Suzani, kina Magdalena, kina Martha na kadhalika. Kwa hiyo hakuna tatizo kwa mtumishi kufanya kazi, kufanya huduma, kutumika na mtu wa jinsia tofauti ambaye sio mke wake wala sio mume wake. There's no problem. Lakini tatizo linakuja kwamba kuna changamoto ambazo kuna mpaka lazima uimarishwe. Na huo mpaka usipozingatiwa, kuna umakini ambao unatakiwa uwepo, na huo umakini usipozingatiwa utasababisha the whole ministry, lengo la huduma hiyo iweze kupotea. Jambo la kwanza, hapa nina mambo 10, ningependa niyamalize kwa muda mfupi ili nitwate muda wa kuruhusu maswali. Jambo la kwanza, kufanya kazi na jinsia tofauti na wewe kunahitaji tahadhari za makusudi zichukuliwe. Kwanza, kufanya kazi na jinsia tofauti na wewe kunahitaji tahadhari kubwa zizingatiwe. Mwanzoni lengo linakuwa zuri kwamba huyu ni mtumishi mwenzangu, huyu ni mchungaji mwenzangu, huyu ni mama katika Bwana, huyu ni baba katika Bwana, tunashirikiana hiki, tunafanya hiki. Lengo linakuwa zuri. Lakini kama hakutakuwa na tahadhari za makusudi na mpaka wa makusudi, basi kuna uwezekano wazo lile ambalo lilikuwa ni jema la huduma linaweza likawahamisha Kutoka kwenye huduma kuelekea kwenye mapenzi. Ilianza kama huduma, inaishia kama mapenzi. Watumishi wengi, huu mpaka naozungumza umewashinda wengi, na wengi wa watumishi wamebomoa ukuta huu unaosema, wamevuka fence, wameingia ndani. Wengi walianza vizuri, watumishi tumika pamoja, wengine ni wainjilisti wamesafiri pamoja, wengine ni wachungaji, wengine ni wamesafiri na timu zao huko na kule, kama tu huduma, na wamekwenda kule, wamepokelewa, wamefanya kazi ya Mungu na hakuna ubaya wa kitu chochote, ni ministry. Wengine ni kufanya kazi tu kwa ukaribu, ni mtu ambaye ndo unatumika wake, ndo makamu wako. We mwenyekiti, makamu wako ni anachaguliwa mama, katibu wako anachaguliwa mama, kwenye jimbo kule, kwenye section, kwenye nini. Kwa hiyo kuna wakati mara kwa mara, jamani, tunakutana vikao, mjumbe fulani hayupo, mjumbe fulani hayupo, mjumbe fulani hayupo, umejikuta mwenyekiti na katibu wawili ndo mpo. Sasa mzee Paulo hayupo, nani hayupo, kwa hiyo tuendelee na kikao. Au badala ya kwenda kufanyia kanisani kama wale hawapo, tukafanyie basi hata hapa hapa kwenye kefu. Basi tuko wawili, kwa nini kwenda mpaka kanisani? Inaanza kwa lengo zuri, lakini kadri inavyozidi kuendelea, kama mpaka hautazingatiwa, basi inawaondoa kutoka kwenye huduma na kuwapeleka kwenye mapenzi, na hiyo imewaangusha watumishi wengi sana. Kwa hiyo pointi yangu ya kwanza ni kwamba kufanya kazi na mtu wa jinsia tofauti haina tatizo, lakini tahadhari za makusudi zinahitajika zichukuliwe, hasa unapokuwa unadili na mtu wa jinsia tofauti na wewe. Unapodili na mtu wa jinsia tofauti na wewe, kuna freedom fulani lazima uipoteze. Hauwezi kukaa na huyo mtu mahali popote, hauwezi kula naye chakula. Mimi mtu hawezi akanichukua ofa ya lunch iwe post, hata kama ni eneo la wazi, hata kama ni hotelini, yani kwa maana kwamba restaurant, mtumishi njoo kaa hapo tule chakula. Siwezi kuchukuliwa na mtu kwamba njoo nikupe ofa ya lunch tukae pale mimi na yeye tunakula, ingawa sio dhambi na wala hakuna shida, ila that's my principle. Mama hawezi kunipa ofa ya lunch tukaenda tukakaa restaurant tukala kitimoto, nikamshuhudia habari za VHM na yale mambo ambayo Mungu anatenda kule vijijini. Baada ya lunch hiyo tukatoka pale tukasema basi jina la Bwana libarikiwe. Mimi siwezi kufanya hivyo, na sio dhambi, hamna ubaya kwenda restaurant kukaa kula chakula na mwanamama au na mwanamke, there is no problem. Lakini kuna kitu nazingatia kinaitwa mipaka. Mipaka, kwa sababu mtu anayenifahamu akinikuta pale, hata kama hatujafanya chochote, akasema tu bwana, nimemuona mtumishi kwa macho yangu yuko na tena. Sasa wapambe wanavyoenda kuongeza chumvi, yuko na lijimama fulani hivi kama lishangingi shangingi hivi, wenyewe wamekaa hivi, yani tu ule mkao uhitaji kuambiwa. Bas, taarifa ikitoka hapo, ikitoka hapo, ikitoka hapo, ushuhuda wako. Siku moja nilimuita mhubiri mmoja kanisani kwangu, akaja kuhubiri. Watu wa WCC wanaweza wakamkumbuka sababu alitoa ushuhuda pale kanisani. Akasema alikuja hapa Dar es Salaam, yeye ni mtu wa mkoani. Safari nyingine tu, sio hii niliyomwalika. Alikuja hapa Dar es Salaam, akaingia gesti, akalala pale. Asubuhi wakati ameamka anatoka kwenda kwenye shughuli zake, kuna dada fulani, sijui ni changudoa, sijui ni nani, naye alilala na mshikaji wake. Huyo bwana kaondoka, kasafiri, kamwacha yule dada pale. Yule dada naye kaamka, kashaoga, kamaliza, naye anatoka. Kwa hiyo mchungaji katangulia, dada yuko nyuma, lakini hawajuani wala hawafahamiani. Kwa hiyo mchungaji akaenda mpaka pale, Reception akasimama pale anamsubiria mhudumu anayepokea funguo aje, na yule dada naye kaja akasimama pembeni ya mchungaji, naye ana funguo yake, anamsubiria yule mhudumu naye aje. Wamekaa pale alimsalimia tu, habari za leo nzuri. Sasa basi. Baada ya hapo wamekaa wamesubiria kama dakika 5, yule mhudumu akaja. Yule mchungaji akakabidhi funguo na yule dada akakabidhi funguo. Basi wote wakawa wanatoka mlangoni nje. Na alipofika pale nje, yule mdada anamwambia yule mtumishi, kwa heri basi, kwa heri. Kwa hiyo yule mtumishi naye akasema tu haya, asante. Akasema sasa nachoshukuru Mungu, hakukuwa na mtu yeyote watatu ambaye alikuwepo pale. Sasa imagine kama angekuwepo mtu watatu na huyo mtu awe anamfahamu yule mtumishi, alafu anaona kwamba mtumishi ametoka kwenye gesti, wametoka mpaka reception wako wote, mpaka wanavuka mlango wa reception wako wote, alafu sasa wanapoachana pale nje, yule mdada changudoa anampungia mkono, anamwambia mtumishi, haya basi kwa heri, na mtumishi naye anajibu haya kwa heri. Unapata picha gani hapo? Mtu wa tatu aliyetoka na hiyo habari. Hata uliza kwanza, bwana, huku mmetoka kufanya nini? Huyu katoka chumba gani? Huyu chumba gani? Hata uliza, yeye atakachotoka anasema alo, siku za mwisho. Jamani, hizi ni siku za mwisho. Mambo niliyoyaona sio ya kusimuliwa. Huyu jamani, mtumishi mnamuonaga hamna lolote. Nimemwona kwa macho yangu, ametoka chumbani na mwanamke, wamekabidhi funguo wote mpaka wamefika nje wanaachana. Ndio maana ni muhimu sana kuweka mipaka. Kuweka mipaka. Don't take easy. Don't take it easy. Ukiwa mtumishi lazima uwe makini. Lazima uweke mpaka. Hotelini ni mahali free. Yaani ukodi hoteli nzima. Akija unakuja unakaa mezani, anakuja mteja mwingine naye anakaa, maana sio meza sio yako peke yako. Lakini kwangu mimi akija kama nimekaa peke yangu, akaja na mteja mwingine naye akakaa pale, na mteja mwenyewe aliyekuja ni mwanamke, mimi nanyanyua sahani na ama meza. Pote ambaye atasema unamnyanyapaa, unafanya nini, unakodi hoteli, mimi nitaama meza kwa ajili tu ya kulinda ushuhuda na huduma nilionayo. Na kama hakuna mahali popote kwa kukaa, I'll just walk out. Nitaacha yule kuku, nitaacha yule samaki, au nitamwambia mhudumu nifungie, nabeba naondoka. Kwa nini? Kwa sababu huduma ambayo ni utumishi ambao nimeujenga katika maisha yangu imenichukua miaka mingi. Mimi kushika maiki hivi kufundisha na kuhubiri, huu ni mwaka wa 27. Kwa miaka 27 nilianza huduma miaka 27 iliyopita. Nimeijenga kwa shida, kwa tabu. Lakini miaka 27 inaweza ikabomoka kwa 1 second, kwa 1 minute, kwa dakika moja. Ikafuta miaka 27 yote ya utumishi niliyofanya. Na ikibomoka hiyo siwezi kuirudisha tena kwa dakika moja. Kwa hiyo kitu ambacho nimekijenga kwa miaka 27, na inawezekana hata nikitaka kuijenga tena kwa miaka 27 mingine bado sitafikia pale. Kwa nini nisikilinde? Kwa nini nikiharibu haraka haraka? Ndio maana nimesema umakini na mipaka ya makusudi. Jambo la pili, mtumishi, unaporuhusu ukuta kubomoka, unakuangukia wewe mwenyewe na wote wanaokuzunguka. Kwa hiyo ukuta huu wa mipaka ya ufanyaji kazi yako wewe na yule wa jinsia tofauti, ukiuruhusu ubomoke, utakapoporomoka unakuporomokea wewe na wale wote walio karibu yako. Familia yako itaathirika, marafiki zako wataathirika. Kuna marafiki utapoteza, kuna watu utapoteza, kuna connection utapoteza, kuna baraka utapoteza kwa kitu kimoja tu. Kwa hiyo ukuta ukidondoka Ukakuporomokea wewe, hautakuwa wewe peke yako. Wewe utaathirika, wanao pia wataathirika, familia pia itaathirika, huduma pia itaathirika. Kuna watu watarudi nyuma just because of you, wataacha wokovu. Kwa hiyo mtumishi asiposimamia mipaka ya ukuta wa kutumika mtu wa jinsia tofauti na yeye, ukuta huo utakapobomoka utabomoka, utaanguka, na kisha baada ya kuanguka utaumiza wengi. Siku za leo kumekuwepo na mafundisho, kumekuwepo na imani ambazo zimejaa ushetani ndani yake. Kwa hiyo sio kila nabii ni nabii wa Bwana. Wako manabii mabaali. Usizani waliishiaga Agano la Kale. Mabaali wako mpaka leo hii. Kuna mikosi imekuingia huko, tunasafisha yote hiyo. Sasa haya mafuta nayaombea yanakuwa damu ya Yesu. Wameongea lugha nzuri, wanaonekana ni wa Bwana, lakini wamebeba, wale ni mawakala wa kulidhoofisha nguvu kanisa la Mungu. Wale ni mawakala wa kulifanya kanisa la Mungu lipoteze nguvu yake. Na nataka niwaambie, sauti ya uongo huwa ina nguvu kuliko sauti ya ukweli.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.